Israel inadai kwamba Misri inaweza kuwa na jeshi lisilotarajiwa katika siku zijazo na jeshi ambalo litakuwa ni tishio kwa nchi ya Israel. Hii ni kwa mujibu wa mkuu wa wafanyakazi wa jeshi la Israel ambaye amesema hayo akisema kwamba jeshi hili la watu wa Misri litakuwa ni tishio ambalo halitatarajiwa katika siku za hivi karibuni. Kamanda mkuu wa jeshi la Israel anayemaliza muda wake Herzi Halevi amezua utata kwa matamshi yanayopendekeza kwamba kuongezeka kwa uwezo wa kijeshi wa Misri kunaweza kuleta tishio lisilotarajiwa kwa Israel katika siku zijazo. Katika hotuba kwa maafisa waliohitimu huko Holon, Halevi alikiri kwamba Misri haitoi tishio la moja kwa moja la usalama kwa Israel, lakini anaonya kuwa hii inaweza kubadilika wakati wowote. Aliangazia jeshi la Misri la kisasa ambalo linajumuisha ndege za kivita za hali ya juu, manowari, makombora na mgawanyiko wa kivita na kuibua wasiwasi katika duru za usalama za Israel. Hii si mara ya kwanza kwa Israel kutilia shaka upanuzi wa uwezo wa kiulinzi wa Misri. Mnamo mwezi Januari, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa wa Israel Dan Danon alielezea wasiwasi wake juu ya silaha muhimu za jeshi la Misri, akihoji umuhimu wa kujilimbikiza kama vile kukosekana kwa vitisho vya moja kwa moja. Akijibu masuala haya, balozi wa Misri wa Umoja wa Mataifa Osama Abdel Khalek alitetea mkakati wa kijeshi wa Misri akisisitiza kwamba jeshi lenye nguvu ni muhimu ili kulinda usalama wa taifa. Alikariri kwamba mafundisho ya kijeshi ya Misri ni ya kujihami yenye lengo la kuzuia na kulinda utulivu wa kikanda. Wakati akithibitisha ahadi ya Misri kwa amani, Abdel Khalek alisisitiza kwamba Misri haitaafikiana na nguvu zake za kijeshi na inasalia kujitolea kulinda mamlaka yake na maslahi ya usalama. Hata hivyo, katika eneo la Mashariki ya Kati, moja kati ya mataifa ambayo yanaonekana kuwa ni tishio kwa nchi ya Israel ukiachana na Iran ni pamoja na Misri. Misri katika miaka ya nyuma iliwahi kupigana katika vita vya mataifa ya Kiarabu dhidi ya Israel, vita vya siku 6, licha ya kwamba mataifa hayo yalishindwa, lakini Misri ilionekana kuwa moja kati ya matishio katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Katika nyakati hizi, Israel ilidai kwamba Misri inaendelea na mazoezi ya kijeshi katika maeneo ya mipakani na hivyo kuonekana kuwa ni tishio na kwamba linatishia usalama katika eneo la taifa hilo la Israel. Hata hivyo, Misri ilijibu kusema kwamba hayo yalikuwa ni mazoezi ya kawaida tu, na wachambuzi wa masuala ya kivita wanadai kwamba Misri imeamua kufanya mazoezi hayo kutokana na hali ya usalama iliyopo wakati huu katika eneo zima la Mashariki ya Kati, hasa katika mipaka ya kati ya Israel pamoja na Palestina. Na hivyo mazoezi hayo ni kwa ajili ya kujilinda tu, kwamba kutokana na hali ya kutokutabirika, Misri imeona hakuna njia nyingine isipokuwa tu kujihakikishia inafanya mazoezi wakati wote kwa ajili ya kujilinda. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.